Naam, na Kenya imejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani kwa sherehe zilizoandaliwa katika eneo la Fort Jesus, kaunti ya Mombasa. Weledi na wapenzi wa lugha ya Kiswahili walikongamana katika ngome ya Yesu kwa sherehe zilizohudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka kwa serikali na vilevile mashirika ya kijamii. Sherehe hizi hufanywa kuitambua na kuienzi lugha ya Kiswahili ambayo inaendelea kuvunja kingo mbalimbali na kuvuka mipaka ya kimataifa, nchi nyingi wakitumia lugha hii kwa mawasiliano ya kila siku.
Asante Rwanda.
Sijui kama Karimu ako nayo.
Rais wa maji ya
Ombi langu kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, tutawahimiza awahimize wabunge kupitisha mswada huu. Pia katika kutimiza ajenda nne za serikali zinazohusu kujitosheleza kwa chakula, makazi ya bei nafuu, utengenezaji wa bidhaa, tiba ya bei nafuu kwa wote. Kiswahili kama lugha kimechangia pakubwa katika uwezeshaji wa hizi ajenda, kwani kinaeleweka na watu wengi zaidi hapa nchini. Ili kufanikisha zaidi uzoefu wa kuongea Kiswahili katika nyanja zote humu nchini, pia ningetaka kuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya siku maalum itengwe ya wananchi wote kuongea lugha ya Kiswahili katika shughuli zao zote.
Katika enzi hii ya dijitali, tunayo nafasi ya kipekee ya kueneza na kukuza lugha yetu kwa njia za ubunifu. Serikali inajitahidi sana kuhakikisha kwamba Kiswahili kinajumuishwa katika majukwaa yote ya kidijitali.
Utakuwa kutoka kusini Afrika, muziki mpaka wapi, magharibi, mashariki, kila pali tunazungumza lugha moja. Kucheza mchezo tunazungumza, tunacheza moja, tunakunya. Hiyo ndio tampa sisi heshima, kitu naitwa heshima ya Afrika itarudi kwa lugha yetu, kama tunayo lugha. Lakini kama hamuna lugha hii.
Ama kweli mtazamaji, Kiswahili kitukuzwe wala kisifukuzwe.